Keletso Makgalwa utacheza vipi? Kwa hiyo sikuona shida kwa Chilambo. Bakari Msimu tunafahamu mtaji wake mkubwa kwanza ni kasi.
Ndio. Yes, hello, hello and hello once again. Leo tena ndani ya JM News TV tukikuletea uchambuzi wa hali ya juu, uchambuzi ambao wewe mwenyewe utaufurahia. Ndio kwanza tumeanza leo pale, tumewaangalia Simba Sports Club katika hali kubwa, katika hali ambayo hata wewe mwenyewe umeweza kufurahi. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, niko na mwalimu Godlisten MURO. Mwalimu, hali gani?
Niko salama kabisa. Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Tupo kwenye jumba la dhahabu, lakini shehe wangu hujanionyesha kwamba nimeingia mazingira mapya.
Ndio nini?
Mimi sijaelewa, nimeshushwa tu kama
Tulikuagizia ndege kawaida yetu.
kihelikopta fulani.
Ya pa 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 mpaka hapo. Alafu mambo mengine yanaendelea.
Bwana hiyo location niliyoizoea sio yenyewe.
Hivi lakini uko sawa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwapongeze kwa kiasi kikubwa.
Shukrani sana.
Uongozi wote wa JM News, mkurugenzi, CEO
Ndio.
Saidi Tuntu na wanangu wote, kazi yenu imekuwa bora sana, mazingira mapya.
Ndio.
Mtazamaji anapaswa kujua tupo kwenye jumba la dhahabu, jumba jipya la JM News.
Ndio. Hatari hatari.
Kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 7 hapa mwanzoni, tulikuwa kwenye sehemu ya utangulizi.
Kabisa.
Hii ni part 2 ama episode ya pili kwenye jumba la kibabe. Kwa hiyo kazi hii inatokea kwenye studio mpya kabisa zenye quality ya kimataifa, international standard.
Jumba la dhahabu. Asante sana.
Naam.
Mwalimu MURO pale Simba Sports Club, kwenye mchezo wao dhidi ya Mogadishu City tumeona viwango bora kabisa vya vijana kutoka hapa ndani kwetu, nikiwa namaanisha Kelvin Nashon ambaye amesajiliwa kwenye hili dirisha, Bakari Msimu, lakini pia Nathaniel Chilambo ambaye alionekana hajapata nafasi kubwa sana Azam, lakini leo ukimwangalia ni miongoni mwa watu ambao wamepiga kazi sana, akiwa amecheza kama beki wa kushoto, akipanda na kushuka.
Yeah. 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 Yeah.
Bakari Msimu miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora kabisa. Kelvin Nashon tunaweza tukasema naye pia akiwa katika kiwango bora kabisa. Kwa wewe ulivyowatazama leo, unaona ni wachezaji ambao wanaenda kumsaidia mwalimu Steve Barker kwa kiasi gani?
Yeah, I say, swali zuri sana Mbegu. Umejaribu kuangalia mchezo kwa ujumla. Simba wamesare na Mogadishu kutoka Somalia.
Okay.
Inawezekana ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi walimaliza mapema kabla hata haijaanza.
Walikuwa na matokeo yao.
Hawashaimaliza bwana, Simba atashinda 5-0, maybe 3-0, point 3 kwenye kundi watapata kama walivyopata Jamus waliowafunga Singida, mabingwa watetezi wa Kagame.
Okay.
Lakini haikuwa hivyo. Kwa sababu timu nayo inakuja ikiwa na plani yake. Unaweza ukawa bora, lakini ubora mzuri watasema unakuwa kiwanjani.
Okay.
Wameshikiliwa sare, lakini inawezekana kwenye benchi la ufundi wao wakawa positive, wakawa na mtazamo chanya. Kwa nini wanakuwa na mtazamo chanya? Ni kwa sababu tangu usajili umefanyika, inawezekana hata pre-season bado haijaanza kwa kiasi hicho kikubwa.
Okay.
Lakini pale Bunju, Mo Simba Arena walikuwa tayari washaanza mchakato wa mazoezi yao kuelekea msimu ujao. Lakini tushazoeaga zile pre-season, mara timu imeenda Tunisia, sijui iko Uturuki, sijui timu iko Misri na kadhalika, au sio?
Kabisa.
Lakini kwa muda mfupi ule mwalimu anajaribu kuanza kuangalia kitu kimoja cha muhimu sana. Kwa sababu kwenye pre-season kinaanza kutazamwa kitu cha kwanza ni fitness. Inaanza kutengenezwa utimamu wa kimwili. Wachezaji watakuwa physically fit kwa kiwango gani?
Okay.
Watakuwa mentally fit kwa kiwango gani? Kuweza kuhimili kiwango cha utumikaji wao ndani ya kiwanja, atasema work rate. Na hapa ndipo ambapo wachezaji wengi hawapendi sana hichi kipindi. Ni kipindi ambacho wanateseka sana.
Wanapiga sana kazi.
Pigwa jimu, pelekwa bichi, kimbizwa kwenye mchanga, zile drills, tunasema vi session vya program fulani fulani, drills zinakuwa zenye intensity ya juu kutengeneza fitness. Huwezi ukacheza kwenye mbinu zozote za mwalimu.
Okay.
Maana kwenye mbinu tunaongelea formation imo ndani, system ya uchezaji, mnachezaje, mna defend vipi, mna attack vipi, possession game yenu inakuwaje, kama mnacheza direct game inakuwaje. Mbinu huwa zinakuja baada ya kutengenezwa fitness.
Sawa?
Ndio.
Baada ya kuanza kufanya small sided games, michezo ya viwanja vidogo vidogo 5x5. Kuna siku mwalimu anakuja tunataka nielekeze namna ya kudefend.
Okay.
Kwa hiyo anacheza na watu wachache tu, defenders wanne dhidi ya strikers watatu, striker wakiwa wawili, wakiwa wataki watu watano, mnafanyaje? Lakini cha mwisho ndo kunakuja mechi za kirafiki ili kupima sasa fitness na zile mbinu ambazo ilikuwa kipengele cha pili. Sasa hawa wameshaanzia kwenye mechi kabisa na ni mashindano rasmi.
Kabisa.
Wao wanaweza wakayatem kama sehemu ya pre-season ya mechi za kirafiki.
Yep.
Unajiuliza fitness ipo? Mbinu walishaelekezwa vipi? Kwa hiyo ndo wanaanza kuingia kwenye system. Kwa hiyo walimu wanaweza wakachukua kama kitu chanya kwa sababu wanaanza kuona combination.
Ndio.
Combination inatengenezwa pia kwenye training.
Okay.
Keletso Makhalwa utacheza vipi? Upande wa kushoto utapishanaje na Chama? Ibrahim Dumbia utakuwa unapishanaje na mawinga wako kina Nseura? Hapa katikati ya kiwanja mnachezaje akina Motus Cooper hao leo wampata nafasi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri kwao sehemu nzuri ilikuwa kuwatazama kwanza wanaanza kuingia vipi kwenye combination.
Yeah.
Combination huwezi ukaitengeneza uwanja tu wa mazoezi.
Okay.
Utafanikiwa kwenye uwanja wa mazoezi, lakini utatakiwa uje utuonyeshe kwenye mchezo ambao ndo kuna pressure. Mnatengenezewa pressure kwenye vieneo vidogo vidogo. Ukiwa unamiliki mpira katikati ya pressure ya watu watatu mfanyeje?
Ndio.
Mkicheza na timu inayocheza kwenye low block kama walivyocheza leo Mogadishu, namba kubwa walikuwa kwenye boksi lao, mnafanya nini?
Kabisa.
Sasa ukija sasa kwenye swali la Abdallah Mbegu ambalo anauliza unaonaje performance ya local players, wachezaji wetu wazawa?
Yep, ambao wamesajiliwa. Yep.
Very sure. Nafikiri bahati nzuri ni kwamba tumewaona msimu mzima.
Ndio.
Tumewaona misimu mitatu, minne, mitano, sita.
Ndio.
Bakari Suleiman anaweza kuwa labda msimu wa tatu anapambana, miwili akiwa na Coastal, mmoja ndo huu anaanza kutumikia akiwa na Simba.
Ndio. Yep.
Tumemuona Chilambo. Bahati nzuri mimi Chilambo nimeanza kumfuatilia muda sana wakati Ruvu Shooting msimu wake wa mwisho inashuka daraja.
Ndio.
Ruvu Shooting ile nilikuwa game zao nyingi naenda kutazama, sababu wengi walikuwa washikaji zangu wale wanatoka Mlandizi.
Kabisa.
Hata kama siku hiyo ni game inapigwa Chamazi, sijui uwanja wa Uhuru pale Temeke, ilikuwa natoka. Walikuwa na Chilambo, walikuwa na Rashidi Juma, kuna kijana mdogo alikuwa anaitwa Samson Joseph, walikuwa na kina Fuli Zulu Maganga, center backs hawa kina Vedastus, tunamzungumza, alikuwa kijana mmoja anaitwa Michael Masinda, sawa, akina Frank Nchimbi, ilikuwa ni kizazi hicho.
Okay. Ndio.
Hawa wanaondoka kina Shabani Msala, kina Zuber Dabi. Alikuwemo Chilambo kama fullback wa kulia.
Okay.
Na baada ya ule msimu kwa performance yake alivyokuwa anaufuta ule upande wa kulia peke yake, sababu akawa anacheza fullback, winga yake Abrahmani Musa aliwahi kuwa top scorer yeye na Msuva akilingana mabao 14 msimu fulani.
Yeah. Ndio.
Alikuwa anafuta ule upande, akasema hii sio quality ya kuwa Ruvu Shooting.
Kabisa.
Ruvu ikashuka daraja.
Yeah.
Ruvu Shooting ilivyoondoka, msemaji wake wa Masau Bwire ndo akahamia JKT Tanzania.
Yeah. JKT Tanzania.
Katika harakati za usajili nikashangaa Azam wamemchukua. Nikasema kumbe nchi hii vilabu sasa hivi vina scout wachezaji wa ndani hata wakiwa kwenye timu za kawaida.
Kabisa.
Yule mtoto akaenda pale. Azam amepata shida kuupenya moja kwa moja kwa sababu maybe ya nahodha Lusajo Mwaikenda.
Lusajo Mwaikenda.
Lakini kila akipata chance unamuona ni standard ambayo ina promise, ina ahadi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sikuwa na shida naye hata alivyoshiftiwa, sio mara ya kwanza yeye kucheza kule.
Okay.
Na sio Steve Barker wa kwanza kumchezesha kushoto. Ni fullback wa kulia lakini ni versatile.
Ndio.
Hata Azam ameshawahi kucheza huko na Lusajo akacheza kulia.
Upande wa kushoto.
Kwa hiyo ni wale versatile fullbacks.
Kabisa.
Mabeki wa pembeni viraka, mwenye uwezo wa kucheza kulia na kushoto. Italia pale kuna Leonardo Spinazzola, yuko Roma na timu ya taifa ya Italia.
Ndio. Yeah.
Hispania na Chelsea na Olympique Marseille alishapita mtu anaitwa Cesar Azpilicueta. Alikuwa anaanza kucheza fullback wa kulia, fullback wa kushoto.
Yeah, Cesar Azpilicueta. Kabisa.
Internazionale Milano, mchezaji mwenye michezo mingi kuliko yoyote Inter, amstaafu Javier Zanetti yule Mwargentina.
Ndio.
Alikuwa anaanza kucheza fullback wa kulia, akikosekana Michael Douglas, kushoto akikosekana Christian Chivu, kocha wao sasa hivi wa Inter. Kwa hiyo utaona hawa watu huwa wapo na yeye anafanya sana hizo kazi.
Ndio. Okay.
Na hata Simba, Yanga, Singida amewahi kupita Israel Mwenda.
Ya Israel Mwenda.
Anaweza kuvuzima fullback ya kushoto na kulia.
Na kulia.
Kwa hiyo sikuona shida kwa Chilambo, haikuwa issue. Kwa mtazamaji na mpenzi wa Simba ajue kwamba Wamepata backup nzuri sana kwenye maeneo ya pembeni.
Ndio.
Kwa maana anaweza akakosekana Mligo, anaweza akakosekana Kibabage, yule Chilambo anazima vizuri.
Kana Kibabage.
That's excellent kwa mujibu wa swali lako.
Anaweza kakosekana Kapombe na Duchu akawepo tena.
Very, very sure. Kwa hiyo hiyo ni historia ambayo ni testimony kwangu, ni ushuhuda nautoa kwa sababu nimemuona Chilambo tangu Ruvu Shooting.
Umemfuatilia kabisa.
Ndio Ruvu Shooting, unajua striker alikuwa nani? Valentino Mashaka. Kijana yule mdogo Valentino, na alivyotoka pale akaenda Geita.
Yule pale yule. Okay.
Unajua Simba ameenda pale akitokea Geita.
Ndio alikuwa anatokea Geita.
Bahati mbaya ilikuwa timu zote anazoenda zinashuka. Ruvu ilishuka, Geita na ikashuka msimu uliofuata. Kwa hiyo na hiyo evidence kuhusu Chilambo, wasiwe na shida sana.
Okay.
Kesi ya kocha kumleta Mligo ndani kucheza na Vedastus Masinde kwenye center back, excellent.
Yeah.
Unaongeza kiwango cha mchezaji kutumikia namba tofauti kwenye mbinu.
Ndio.
Kwa kesho inaweza kushangaa Simba Rushine, Olivier Toure, sijui Wilson Nangu, sijui Abraham Zaki Hamza wamepata shida, ukawa na option.
Wilson Nangu, Abdulrazak Hamza.
Na bado kuna yule kijana wa jina wako Mbegu ambaye alifika finali ya AFCON ya under 17, Hussein Mbegu.
Hussein Mbegu.
Sawa, wanaweza wakakosekana wote, Mligo akamaliza na Vedastus Masinde kama leo. Sababu leo kacheza double pale.
Na ndio. Ya akacheza dabu.
Si ndio?
Ndio.
Kulia Duchu kwenye kiungo katikati ndo akaenda kucheza Semfuko Nation, juu yao akacheza Loemba kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio. Loemba. Ndio.
Kwa hiyo kesi ya Mligo kwenda ndani kumpisha huku Chilambo bado ilikuwa ni kesi ya kuona okay, Chilambo ni versatile.
Okay.
Mligo naye tunataka tukutengenezee mazingira.
Na wewe kabisa.
Njoo cheza center back. Utakuwa una timu ikiwa na mpira, sogea mpaka kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Hao wawili. Lakini kesi ya Bakari Msimu tunafahamu mtaji wake mkubwa kwanza ni kasi.
Ndio.
Yule mtu wa Tanga bwana, moja kati ya vitu vyake bora ni kasi kiwanjani.
Na leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechezewa sana foul.
Uko sahihi. Na unaonekana ulikuwa unamfuatilia doti by doti.
Mdogo mdogo
Na uzuri JM News zile dili zote tulikuwa tunazipiga kama tetesi
zimetiki.
au sio?
Tuko vizuri.
Hawa kina Makhalwa, zungumza kina Ibrahim Jabar katambulishwa, hawa kina Bakari Msimu.
Yeah.
Kwa hiyo Bakari Msimu atashaini zaidi kama atakuwa anacheza dhidi ya timu zinazokubali kupishana.
Okay.
Bwana njooni na sisi tunakuja. Sub space itapatikana. Lakini akicheza na timu ambazo zinakaa chini, space ya kukimbia kwenda kuattack inakuwa ndogo. Analazimika kuwa na skills ya pili ya kuweza kudribble katikati ya vinafasi vidogo vidogo. Sababu defenders wanakaa wengi sehemu moja, vichochoro vinakuwa vyembamba. Kitu ambacho amekuja kifanya second half nani? Keletso Makgalwa, ambao kwa sisi makocha wa mpira ambao tume attend course, unaelekezwa lile zoezi la uwanjani, unawachukua watoto unawawekea koni, unaambia pita na mpira katikati ya koni.
Keletso Makgalwa. Ndio.
Ndio hiyo unakuja kuiapply kwenye timu zinapokuwa kwenye low block, zimeachiana mita mbili mbili, mita moja moja.
Ndio ile pale inakuja kwa apply. Okay.
Alifanya sana Keletso Makgalwa ambaye ni mchezaji amekuzwa Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa hiyo amefanya huyo kuja kumwambia Bakari Msimu, sikiliza, wewe una pace, una kasi, unaweza kupita kwenye space, ila timu zikiwa zimecheza chini sana, hichi ndio unachokifanya. Lakini dribbling yake ndio ilisababisha afanyiwe fouls nyingi, kwa sababu utafanyiwa foul kama utakuwa katikati ya mpira na mpinzani.
Okay.
Ndio formula ya mpira, stay between the ball and an opponent, kaa katikati ya mpira na mpinzani.
Ndio. Na mpinzani.
Hata ucheza mpira atakucheza yote win foul, that's great. Kwa hiyo kwa Msimu, kwa Chilambo, lakini Kevin Nashon unaona amecheza na Semfuko.
Yeah.
Kwa vyovyote vile inawezekana wote wamecheza hizi timu ambazo sio za daraja la kutisha sana, sababu Kevin timu kidogo aliyocheza ya daraja la kutisha ilikuwa Black Stars, japokuwa namba ilikuwa ngumu.
Yeah.
Pale kulikuwa kuna Aucho, kulikuwa kuna Khalid Habibu Gego, kulikuwa kuna Damaro Kamara, kulikuwa kuna Maruf Shakei, kawakuta, kamkuta mtu wa kuita Emmanuel Keke na Morris Chuku.
Hatari hiyo. Morris Chuku.
Wanaume kama watano sita wako pale. Ilibidi Kevin afanye busara kubwa sana. Jamani viongozi, naombeni ni hata kama itawezekana niende kwa mkopo Pamba. Na uwezi amini ndio ilimpa chance ya kuitwa national team.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kwenda Pamba akajikuta okay, hawa kina Pauline Kasindi, kumbe naweza nikacheza mbele yao pale Pamba. Anaweza akacheza na kina Mwashinga, sijui nini.
Ndio.
Akawa anazima pale yeye na Mwashinga.
Kabisa.
Inakuwa rahisi, sio?
Yeah.
Kuna wakati amecheza na kina Pauline Kasindi hao na kadhalika, si ndio? Akapata game time. Sasa leo anapokuja kucheza na Semfuko, ambao Semfuko pia alipotoka Coastal alikuwa anapata game time. Bahati nzuri ni kwamba Kevin na Semfuko wote wawili timu walizotoka walikuwa wanacheza regularly.
Ndio.
Semfuko amecheza Simba last season, hakupata chance.
Yeah.
Lakini Coastal alikuwa ndo panga pangua, partner wake si unamfahamu bana?
Ndo alikuwa anaanza pale.
Triple G.
Gwalala.
Grayson Gerard Gwalala ndo ilikuwa partner wa Semfuko.
Yeah.
Kwa hawa wawili ilikuwa si hakukuwa na ugumu kuona wataperform.
Yeah.
Lakini Nation amekomaa zaidi kuliko Semfuko.
Kabisa.
Katangulia kwenye game kabla ya Semfuko. Kwa hiyo alikuwa ana act kama brother pale ambapo Kagoma anapo command.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona na ile energy yake.
Ndio.
Hajaanza na ile ya chini. Mtu anaweza akacomment akasema ah, timu yenyewe Mogadishu, lakini tujue wamekuja wamechukua sare, wamepata sare, hawajaruhusu bao, tayari tunawaweka kwenye grade nzuri ya kuwapa upinzani.
Yeah, yes. Kabisa.
Kwa hiyo hawa watatu Bwana Abdallah Mbegu, mimi tu niseme kwa kuanzia kwa leo ilikuwa wanapewa kwanza confidence ya kuizoea jezi ya Simba.
Ndio. Yeah.
Kuna tofauti ya kucheza ukiwa umevaa jezi ya Coastal yenye ile chata ya yule Fox mbwa mwitu.
Okay. Jezi nzito hiyo. Yeah.
Kuna tofauti ukivaa jezi ya Pamba, wazee wa Jamukaya.
Ndio. Yeah.
Kuna tofauti Nathan Chilambo akiwa na jezi ya Azam. Azam of course ni top club, lakini ukishaivaa jezi ya Simba umevaa hisia moja kati ya mbili kubwa Tanzania.
Yeah. Kabisa.
Kuna hisia ya Jangwani, kuna hisia ya bonde la Mto Msimbazi.
Ndio.
Kwa hiyo hizi hisia mbili zinabebwa kwenye zile jezi. Kwa hiyo at least bwana, mmeivaa mmeiona, jasho lako la kwanza kwenye mechi rasmi kwenye uzi, utaenda utaangalia, dai bwana, uzi leo umeloa, ni jasho langu kwenye jezi ya Simba.
Kabisa.
Wana mechi mbili zimebaki. Kuna Jamus kutoka Sudani Kusini, kuna Singida Black Stars ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano hii.
Na kuna Singida wa michuano ya CECAFA.
Aliwafunga 2-0 Al Hilal mwaka jana finali pale KMC.
Yeah.
Kwa hizi mechi mbili tunakwenda kwenye mechi tafu zaidi kuwaona hawa wachezaji wazawa kama ambavyo umetaka watakuwa kwenye performance gani.
Ndio. Yeah.
Wanacheza dhidi ya timu zenye pressure. Black Stars ni top, wamecheza michuano ya shirikisho ya Afrika, ni mabingwa wa Kagame, wamemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi, wametoa top scorer Mosi Nduumwe, wana wachezaji wenye daraja la mishahara mizuri, signing fee bora.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Ni mechi hiyo. Jamus ni timu iliyoleta mapinduzi makubwa ukanda wa CECAFA.
Yeah. Okay.
South Sudani, Sudani Kusini pale Juba, timu ambazo zimepambana hivi sasa zinajiweka sawa. Kuna timu yetu El Merreikh Bentiu waliondolewa na Azam hatua za awali kwenda mashirikisho makundi, lakini wako Jamus, ambao Jamus ni timu wamewekeza fedha, wana fedha pale, na walishawahi kuja kucheza mechi ya kirafiki na timu ya DRC Congo pale Chamazi, wakati DRC wanajiandaa kwenda CHAN, kituo chake kikiwa Kenya.
Yeah. Kabisa. Ndio. Okay. Yeah.
East Africa tuliandaa CHAN iliyopita.
Ndio, ndio.
DRC alienda Kenya pale, kundi lao likiwa la Morocco, Kenya mwenyeji, Zambia, Angola na DRC.
Yeah.
Kabla ya kwenda Kenya, mechi yao ya kirafiki walicheza na Jamus. Kwa hiyo Jamus sio timu nyepesi kiasi hicho.
Okay. Yani sio easy.
Watu wameweka fedha, wana players wa daraja la juu. Imagine wamekuwa mpaka na striker kama Semugabi ambaye aliwaongoza Uganda kwenye michuano ya CHAN kama striker kiongozi.
Okay.
Mbele ya striker namba 2 aliyekuwa anamweka benchi ni kijana mmoja anaitwa Ivan Ahimbisibwe, ndo alikuwa anaanzia nje, anaanza ndani. Tunamzungumza Jude Semugabi,
Hizo zote mali hizo.
ni mali, lakini sasa wamefanikiwa kumpata mtu kama yule. Kwa hiyo kuelekea mechi hiyo tutaona sasa hawa loko wachezaji wetu wa ndani.
Player. Yeah.
Watu wanashindwa kutofautisha. Ukisema professional wanaamini ni aliyetoka nje ya nchi.
Yeah. Hapana.
Wa nje wanaitwa foreign players, wa ndani wanaitwa local players.
Ah, okay. Local players.
Bado wote ukiwajumlisha ni professional, kwa sababu wanacheza kwenye level ya ligi kuu na wanalipwa.
Professional players.
Ukishakuwa tu mchezaji wa kulipwa, wewe unaitwa professional player.
Yeah. Na ndio maana hata ukistaafu ukiwa hapa hapa wanakuambia you have retired from professional football.
You understand? Na
Yeah.
na akishaanza kuchezea national team tayari tunamuingiza kwenye ile jina la mchezaji wa kimataifa wa.
Ah, okay.
Kwa mfano akina Msindo, akina Faisal, tayari ni mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, sababu tayari ameshashiriki level ya national team kwenye mashindano rasmi ya kimataifa.
Yeah. Yeah. Kuingia kwa hawa watatu hapa Simba Sports Club na ya kupata kwao namba, inawezekana tukaongeza zaidi idadi ya vijana ambao wanaweza wakatuwakilisha msimu ujao ndani ya 2027 AFCON, tukiwa sisi ndio mahosti sasa.
Swali zuri sana Mbegu. Very very good question. Ni sahihi kwa sababu kuipata timu ya taifa iliyokuwa imara sio kupata wachezaji wengi tu ambao wanacheza ligi kuu.
Ndio.
Ila ni kupata wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu kwenye timu zenye pressure. Sababu unavyoenda kwenye mashindano yenye pressure, tunakuangalia umeandaliwaje kwenye ngazi ya club.
Kabisa.
Ukiona Spain wale wamechukua kombe la dunia, sio result kwamba tu tumezalisha wachezaji, lakini wachezaji tuliowazalisha wamepita kwenye pressure yote.
Hapa.
Unaangalia Fabian Ruiz pale PSG, pressure ni kubwa, wanachukua Champions League.
PSG kubwa sana,
Unaangalia Pedri Barcelona, pressure ni kubwa mpaka unachukua La Liga. Unaangalia hawa kina Mikel Merino, alikuwa EPL na Arsenal, pressure ni kubwa mpaka anachukua ubingwa.
Na Arsenal pale kabisa.
Unaangalia kina Laporte, kina Pau Cubarsi, pressure ni kubwa. Kwa hiyo Lamine Yamal dunia nzima inamzungumza yeye, una control vipi hiyo pressure? Kwa hiyo ukija kwa wachezaji wazawa, tunasema siku zote Bwana Mbegu, wewe ni mzawa unacheza ligi kuu, lakini timu yako inakupa hiyo time ya kucheza mechi za kimataifa.
Ndio. Okay.
Jibu ni unatiki kwenye kibox yes, kwa sababu Simba anacheza Champions League msimu ujao.
Anacheza kimataifa kabisa.
Simba anacheza michuano ya Kagame hii. Simba ni title contender, ni mtu ambaye anapigania ubingwa. Hicho tu ni kigezo. Sasa hiyo ni namba moja. Namba mbili ni anapata time ya kucheza hata dakika 20 kwa kila game, kuweza kuingia kwenye hiyo pressure.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa inategemea na uhakika wake wa kucheza. Na uhakika wa kucheza sio bonus. Huwa nawaambia siku zote hata wachezaji vijana wanaokuwa, nakwambia kupata namba kwenye kikosi sio zawadi kwa sababu unamsalimia kocha shikamoo.
Okay.
Sio zawadi kwa sababu huwa unawahi mazoezi.
Ndio.
Sio zawadi kwa sababu kocha akisema tukimbie kilomita 10 leo unakimbia. No. Ni ile unayoshawishi ndani ya uwanja wa mazoezi na unapopewa nafasi unavyoweza kumlipa kocha kwamba umenipa imani, mimi nakulipa matokeo. That's it. Kwa hiyo Chilambo, Nation, bahati nzuri ni kwamba washawahi kuitwa national team.
Kabisa.
Bakari Msimu kashacheza timu ya taifa kuanzia hizi under age ikiwemo under 20 ya CECAFA.
Ndio.
Ile alikuwa na kina Sabri Kondo, kina Valentino Mashaka, Lawi, Vedastus Masinde huyu, kiungo chao kilikuwa kina wale kina Noushad. Sawa, kina Saidi Noushad.
Ndio.
Kiungo wao kilikuwa kina Abdul Karim Kiswanya, akina Shehan Ibrahim wa Yanga.
Okay. Ndio.
Ni kizazi kimoja unajua. Akina Zidane Sereri au kina Sabri Kondo, ni kizazi kimoja cha under 20.
Sereri hiyo. Ndio.
Fullback wao kushoto alikuwa Rahim Shomari, alikuwa KMC, sasa hivi yuko Black Stars. Ndio kizazi hichi You understand?
kimoja.
Golikipa wao nafikiri alikuwa anaitwa Anthony Mpemba, alikuwa anatoka Azam ya vijana. Walichukua CECAFA hapo KMC mwaka jana. Kwa hiyo ni kizazi hicho cha kina Bakari. Bahati nzuri Bakari, Gamondi kaja akamuita juzi.
Kabisa.
Kuna michuano inaitwa FIFA Series. Tanzania tulienda kucheza Rwanda pale.
Ndio.
Kwenye kundi letu tukawa mshindi wa 3. Unakumbuka vizuri?
Ndio, nakumbuka kabisa.
Bakari msimu wa kucheza winga alichezeshwa fullback ya kulia. Kwa hiyo kashaanza kuvaa jezi ya national team, Chilambo kashavaa jezi ya national team, tunamzungumza Calvin Nation. Kwa hiyo kwa swali lako, si tu kesi kwamba wataenda national team kupitia Simba. Kabla hata ya Simba yes.
wameshaenda, Isipokuwa tu ile pressure na watakuja kutusaidia katika sehemu kama hiyo.
Naam.
Bwana, nipende kukushukuru sana Mwalimu MURO kutokana na uchambuzi ambao umewapa wana Simba, na naamini hata wewe utakuwa umeenjoy kabisa, na hata ile pressure yako ambayo ulikuwa unayo baada ya kuona umetoa suluhu ya bila bila itakuwa imepotea kabisa.
Naam.
Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, nilikuwa muda wote na Mwalimu Godlisten MURO. Mpaka wakati mwingine, bye bye.